Huyu amefunga kichwa na hapa amejitanda, si ndio eh? Maana yake huyu yawezekana ili gauni lake walimshonea wale mafundi humu, si ndio eh? Au wakashona mabega huku wakaacha nini wazi. Kwa hiyo amevaa lakini ametanda na mtandio, kafunika shingo yake hapo vizuri, safi sana, amevaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu shingo yake imefunikwa, kavaa gauni lake limefunga mpaka kola hapo vizuri, amejistiri vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni nguo za kujistiri, safi kabisa. Mtu kama huyu akipita barabarani, ukuti mtu akitembea anageuka tu kumwangalia angalia mara mbili vya hamna, kwa sababu amevaa, amejistiri. Haleluya. Kafunga kichwa chake vizuri. Huyu hapa amefunika kichwa chake vizuri sana, lakini huu uvaaji, ili ni amevaa inaitwa juba, si ndio eh? Huu uvaaji watakatifu wengi wanavaa, ila ni uvaaji uliotokea kwenye ufalme wa bahari. Malikia wale wa kuzimu huwa wanavaa hivi. Sasa uvaaji huu unapelekea wakati mwingine ndoto za kuzini haziishi. Unashangaa unaziniwa, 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 kwa sababu yale majini mahaba yanakuona kwamba wewe ni malikia wao pia, kwa hiyo wanakufuata. Kwa hiyo mwingine anaweza akashangaa akasema, ah, mbona mimi mandoto ya kuzini hayaishi, lakini uvaaji wake ni huu. Kwa hiyo hapa majini mahaba lazima yaendelee kuwa na wewe, kwa sababu umevaa kama ufalme wao. Haleluya. Wakristo tuna uvaaji wetu. Sasa nafundisha na Mungu ameruhusu hivi ili na wewe pia ujifunze, si ndio eh? Ehe. Kama una gauni lako unaliona hapa halijafunga vizuri au huku, basi unaweza ukafunga hivyo au ukavaa hivyo. Ila hivi ukivaa hivi, huu uvaaji ni wa ufalme wa Allah. Haleluya. Maana yake Allah mwenyewe atakudai uvaaji wake huu, atakwambia wewe ni wa kwetu. Watakuja watasema wewe ni wa kwetu. Kuna watu kadhaa walishaona wanaambiwa wewe ni wa kwetu. Wanasema mimi ni wa kwenu hivi, wanasema wewe unavaa kama sisi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuona huyu alivyovaa. Huyu sasa yeye amejivirigia tu hii nguo, lakini pia hii nguo anaweza kaiacha hata ikawa hivi. Umeona eh? Inaweza hata ikawa hivyo, au akaibana akafunika pia na shingo yake hapo vizuri hivyo, lakini hajavaa kama hivi. Sasa unapokuwa unafunika kichwa chako, basi angalia huu uvaaji, nimefundisha hapo. Uwe makini sana, kwa sababu yuko binti mmoja alikuwa anavaa hivi. Mungu aliponipa kunijulisha kwamba uvaaji huu majini mahaba yanawashambulia, nilipomuita nikakaa naye pale, nikawa naongea naye, nikamwambia wewe, huu uvaaji mapepo mahaba yanakushambulia. Akasema ah, ndio kwa maana mtumishi wa Mungu, yani naziniwa kweli kweli, nashindwa hata kuelewa, ninapiga ninavunja, lakini majini mahaba hayaishi. Kumbe ni ule uvaaji. Haleluya. Kwa hiyo umenielewa Debora, sisi wote ni wanafunzi, kila itwapo leo tunajifunza, sawa? Ehe, kwa hiyo Mungu pia anataka akufundishe uvae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, mbarikiwe sana, nendeni mkakae.